Daughters of Zion ambayo ndio DOZ kwa kifupi ni event ambayo huwa ina target sana wanawake, lakini tumeona siku ambazo zimepita na miaka zimepita tukifanya DOZ na pia wakaka wanakuja. Kwa hiyo sasa tumeiweka wazi kuwa sawa, DOZ tuna target wanawake, lakini pia tunawakaribisha wanaume. Kwa nini ndoa nyingi zinavunjika? Juu unapata kuna mambo wadada wanajua mwanaume hajaweza kuyashika vizuri, na sana sana naona pia tumewaachia wakaka, tumewaacha wanaume. Kila saa mafunzo ni ya wanawake, ni ya wanawake. Nani atakaye wafunza hawa wanaume pia nao kukaa vizuri na wanawake? Kwa hiyo wewe unampata mwanamke mzuri kanisani, lakini njia ya kumtunza yule mwanamke inakushinda. Juu pia mwanamke hawezi akakwambia we nitunze hivi na hivi. Lazima wewe kama mwanaume uweze kupata hiyo masomo kutoka sehemu nyingine. Na ndio sisi tunasema DOZ hatufungi mlango kwa wanaume. Ebu mje kwanza mjifunze kukaa na kina dada, maanake lazima ujue vizuri kuishi na mwanamke. Mwanamke ni kazi na mwanamke sio kazi, lakini ukijua vizuri kuishi naye inakuwa ni rahisi. Na pia kwa nini tunawatarget wanawake? Juu pia ndoa nyingi zinavunjika juu ya wanawake hawajaweza kuchukua nafasi yao. Unampata mwanamke yeye anachukua nafasi ya mwanaume, anafaa achukue nafasi yake kama mwanamke. Mungu amekuumba kama mwanamke, uchukue nafasi ya msaidizi. We ni msaidizi, na siku zote mwanaume atakaa juu. Hamna siku itatokea wewe kama mwanamke ukakuwa kwenye level moja na mwanaume. Lazima ujue hicho kitu. Mimi ni prophetess, lakini ndani ya nyumba yangu mimi ni mke wa mtu na mimi ni mama wa watoto wangu, lakini nikifika kwenye madhabahu basi bulldozer ameingia, lazima shetani apuruke, hawezi akakaa pale. Lakini siwezi nikawa najifanya kujidaidai mimi pia nyumbani kwangu, yani na command kila mtu, kila mtu ni protocol wangu. Hapana, that is why tunasema njooni nyinyi wote, kuna mafunzo ya kila mtu. Mwanaume atajifunza, mwanamke atajifunza. Yaani kwanza nikwambie wewe ambaye unaenda kwenye kanisa au kwenye semina za ibada ukiwa kama wale wanakaa kwenye football kuangalia mchezo wanaitwaje wale mashabiki. Acha hiyo tabia, itakugandamiza. Kwa nini? Unakuwa na mazoea ya anointing. Hiyo anointing haiwezi hata ikafanya kazi kwako. Kwa hiyo bora ukae tu nyumbani kuliko Mungu akulaani juu ya kuwa na uzoefu na kazi yake na huduma yake. Bora tu ukae nyumbani usali hadi utakapofunguliwa. Lakini pia ukiweza kutoka nyumbani, hebu jiambie, hata kama ni ile tu ya kawaida, ni DOZ ile ya kawaida, sema leo naenda nikijua hii ni DOZ ya tofauti. Acha kutoka nyumbani ukijua ni vile vile tu. Kila siku neno ni jipya. Kila siku receive the word of God with a fresh mind. Be refreshed in the spirit. The spirit of the Lord is in you. It doesn't go anywhere. It stays in you, but it needs to be refreshed. It needs to be refurbished with the word of God. And every day when you listen to the word of God, lazima usikize bila mazoea, usikize kwa upya, na utaweza na hilo neno litakufanyia kazi. Today I can preach you the word of Esther, I can preach you the word of Ruth, and tomorrow I preach the same word differently. It is up to you to learn to receive the word of God with a revelation.
Labda kwa wewe kama mtumishi wa Mungu, hiyo kitu unaiongeleaje? Watu wakizungumza kwamba unaandaa DOZ kama international event kubwa, watu wakubwa wana majina lakini hawafanyi hivyo vitu.
When God called me, he told me, I'm sending you to nations. So nations, we are here. Na siku zote mimi najifunza sana na Wahindi, wacheni niwaambie. Wahindi wanatengeneza misikiti ambayo ina madhahabu na wameweka mapembe za dhahabu na ni mang'ombe sijui nini wanaziabudu. Sisi tuna Yesu, tunamjengea makanisa ambayo hayaeleweki. Mimi nimetembea Marekani, nimehubiri Marekani. Kanisa ukiingia ni carpet kuanzia mwanzo hadi mwisho. Yaani hiyo ndio kanisa kila siku. Na South Africa hivyo hivyo. Na mimi Mungu aliponipa maono ya DOZ, alinipa standards za international. That's why unaona pia tunakuwa na wageni international sana.
Amen.
Kwa hiyo na Tanzania ni international. Sasa kwa hiyo lazima tufanye vitu in an international way.
Amen.
Na sisi ndio tutakayeinua Nchi ya Tanzania. Tuache kusubiri, sisi ndio tunaanza, wengine wamefuata.
Amen.
Kwa mfano sisi ukiangalia, we are trend setters. Wengi sahii huduma nyingi zimebadilisha, wanafanya kama tunavyofanya DOZ. I'm very happy and I encourage all women of God wakifanya seminars wafanye kama tunavyozifanya, ili Tanzania iinuke, Afrika tuinuke.
Amen.
Watu waache kutuona kama sisi tu ni watu wa kawaida. Nchi za Kiafrika ni nchi za utajiri, lakini hatujionyeshi, bado tunajishikilia chini.
Amen.
Hapana. Na unajua nini? Yesu mwenyewe amesema ametoa maisha yake ili sisi tuwe matajiri, ili tuweze kuishi maisha mazuri. Huduma ya kisasa sio ile ya zamani. Lazima mjue tuko kwenye 20th centuries. Kwa hiyo hatuwezi tukafanya huduma wakati wa kina Paul wanaenda na mafarasi. Sisi lazima tutaenda kwenye huduma na magari ambayo yanaeleweka, because pia barabara bado ziko zinatengenezwa hivyo.
Amen.
Na Mungu amesema kweli, ametuachilia tukitii neno lake la upendo, basi ametubariki kwenye nchi, ndani na hata nje ya nchi. Sisi tunafanya kazi ya DOZ na upendo. That's why I say love never fails.
Na kingine labda cha mwisho, unawaambiaje Watanzania ambao wana mazoea kusema labda hii ni kwa sababu wewe ni prophetess, huyu mambo ya kinabii nabii, sisi labda mimi ni Mwanglikana, Mkatoliki au mimi ni Mpentekoste siwezi kuhudhuria. Unawatoaje imani hiyo kusema labda hatuwezi kwenda kujifunza kwa sababu imekaa kinabii nabii?
Kwanza nikwambie DOZ it's interdenominational. Haichagui dini yako, haichagui rangi yako, haichagui mavazi yako. Mungu ana haja na nafsi yako, roho yako ndio kila kitu. Na mimi nawaalika wote, Waislamu, Wakristo, nyinyi wote kujeni. Mimi nina watoto wengi sana wa kiroho ambao na I mentor them. They're from different denominations and I don't judge them. God is the one who can judge whatever kanisa unayoenda au unavyoabudu. Lakini mi ukija kwangu nakwambia namjua Mungu tu kupitia Yesu. Kwa hiyo nitakuombea kupitia Yesu. Na kingine nadhani ni juu pia makanisa mengi watu wengi haswa wanakuwa wanaogopa makanisa ya kinabii. Juu makanisa ya kinabii kuna picha fulani ambayo inaonekana. Lakini wewe njoo uone Nabii Trizah, alafu kutoka hapo kaandike habari kwenye gazeti.